Aliye tena siku ya leo, naomba nguvu yako Baba, sije tukasema maneno yetu, lakini jina lako litukuzwe. Msikilizaji mbariki Baba, ninamwombea hata wale ambao hawajisikii vizuri siku ya leo, wape nguvu wasikilize neno hili la uzima ambalo linaweza likaleta uponyaji kwao, katika jina la Yesu, amina. Msikilizaji, lipo somo leo, somo linalosema kwamba Ukristo ni zaidi ya dini. Yaani watu wengine wanaita tu Ukristo ni dini. Ukristo, ukifahamu thamani ya Ukristo ni zaidi ya dini. Kama unafahamu maelezo ya dini, dini nasema inafundisha maadili, ni kufundisha maadili. Ukristo ni zaidi ya maadili, ni zaidi. Maadili yamo, lakini ni kasehemu kadogo mle ndani maadili hayo. Ukristo ni zaidi ya dini. Unamaanisha Ukristo ni wa thamani sana kama huo, na watu wanafanya utani, wanafanya urahisi rahisi. Ukristo wanaufanyia yaani utani utani fulani. Ukristo ni wa thamani, utukufu wa gharama kubwa, na ndio watu wanaochukulia kirahisi, hata kama yani mara nyingine kuna mizaha au kuna mambo mengine. Yaani kwa kweli ni kuleta msiba nyumbani unapochezea Ukristo. Ngoja nizungumze hapa kwa uwazi na ukweli zaidi. Ukristo ni ufunuo wa juu zaidi katika ulimwengu, ufunuo wa Mungu. Yaani Mungu amejifunua. Yaani utakuta dini zingine Mungu kajifunika funika. Ukristo ni Mungu aliyeonekana wazi katika Kristo Yesu. Ukristo sio dini kati ya dini, ni Mungu aliyejitoa kwa wanadamu. Huo ndio unaitwa Ukristo. Mama mmoja anaitwa Ellen White anaandika, kupata mwili kwa Kristo ni siri ya fumbo la maisha yote. Yaani ni fumbo, na kulielewa hili fumbo, yaani ni mpaka wewe kwa kweli umwamini Yesu ulipate hili fumbo. Ni mpaka wewe umevuviwa na Roho Mtakatifu ujue Ukristo maana yake nini. Fikiria hii, hebu fikiria hii. Mungu hakumtuma malaika, hakuna. Mungu hakutuma ujumbe tu, hakuna. Mungu alikuja mwenyewe hapa duniani, alikuja mwenyewe. Hiyo pekee inafanya Ukristo kuwa wa thamani sana. Nafanya Ukristo kuwa wa thamani sana. Ulimwengu unatazama Ukristo. Huu ni ukweli ambao waumini wengi wanaukosa. Tumefanywa tamasha, yaani tamasha, yaani ni kama tamasha ni nini? Yaani tumefanywa maonyesho. Sisi Wakristo ni maonyesho katika ulimwengu huu, na kwa malaika tumefanywa kuwa maonyesho, na kwa wanadamu wenzetu tunafanywa kuwa maonyesho, halafu sisi tunafanya mizaha. Hebu tusome ili fungu hili. Wakorinto wangapi hao? Wakorinto wa kwanza 4:4-4 fungu la 9. Hebu sikiliza neno hili. Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu wote. Mama Ellen G. White anaeleza kwamba ulimwengu wote unatazama kwa shauku isiyoelezeka matukio ya mwisho wa mgongano au crisis hii ya dunia iliyoko sasa hivi, na malaika wanaangalia jinsi ambavyo watu wanapotosha, na mara nyingine Wakristo wenyewe wanapotosha, mara wanaelezea dini sijui ya mashariki ya wakati ndio vita eti ndio vita ya mwisho, mara wanaelezea Armageddon sijui ndio nini, wala wanaelezea mnyama sijui ndio nini, hawaelezei kufatana na Biblia. Ukristo unamfunua Mungu. Kwa hiyo wakati Ukristo unadhihakiwa au kudharauliwa, malaika wanahuzunika.
Ulimwengu unashuhudia aibu. Kristo anajeruhiwa tena upya. Yaani Ukristo unapodhihakiwa ni kama kumtonesha yale madonda ya Yesu Kristo pale msalabani. Maana yake pale msalabani kilichomuua ni madonda ya dhambi ambazo alizichukua. Na sasa Wakristo wanakumbatia dhambi, unamtonesha tena. Waebrania 6 fungu la 6, Waebrania 6 fungu la 6 anasema wakaanguka baada, hebu Waebrania 6, hebu ni Waebrania 6 hii. Yes, Waebrania 6 fungu la 6, wakaanguka baada ya hayo. Hebu tuanze la 5. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Yaani wanafanywa ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukimwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakuwa mshirika wake, na kuonja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Halafu eti watu hao wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani tena kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri zao. Shetani huwaongoza wanadamu kuamini kwamba dini ni swala la kutojali. Ndio wanadamu wote wanaamini hivyo. Ukristo unadhihakiwa kwa sababu utakatifu wake unalaani dhambi. Ndio maana Ukristo haupendwi. Yaani ukikuta dini zingine zina shadadia kidogo dhambi. Yaani ukikuta hata kwenye Ukristo wameungina bwana, dhambi unaweza ukaifanya kidogo bwana. Dhambi lazima iendane na ustaarabu. Yaani dhambi wanaita ustaarabu. Ndio maana Ukristo unadhihakiwa kwa sababu utakatifu wake unalaani dhambi, msalaba wake unafichua kiburi, utii wake unadai kujisalimisha. Kwa hivyo shetani anaifanya burudani, utamaduni, vichekesho, maneno tu. Anafanya Ukristo kuwa burudani, unafanya Ukristo kuwa utamaduni, anafanya Ukristo kuwa vichekesho, anafanya Ukristo kuwa maneno tu. Na ndiyo maana nyimbo za watu wa Kristo wanapiga nyimbo za dhihaka, wanaigiza, mara nyingine wanaigiza maombi. Yaani mtu hayuko asili, unakuta kwenye maigizo mtu anaigiza kuomba, anaigiza maombi ambayo anadhihaki, anadhihaki, anadhihaki. Hata nyimbo hizi zimekuwa ni burudani, wala sio wokovu. Tusi kubwa zaidi, neema ya bei nafuu imeletwa katika Ukristo. Neema ya bei nafuu. Watu wanatamani kwa sababu watu wanatania kwa sababu Ukristo unawasilishwa kwa bei rahisi. Mama huyu anaandika, dini ya Ukristo mara nyingi huwasilishwa kwa njia isiyoeleweka hivi kwamba inapoteza utakatifu wake. Ndiyo, wakati utii umeondolewa kwa sababu amri za Mungu zinakataliwa, toba inalainishwa kwa sababu amri za Mungu hazijaliwi wala hazifundishwi. Utakatifu unadhihakiwa kwa sababu unakuta kwamba neema imekuwa rahisi tu, kwamba wanasema tunaokolewa kwa neema tu, hamna haja ya utii, hamna haja ya kutii, tunaokolewa, neema inatosha. Au mara nyingine anaweza akasema okay, utii upo lakini wa mdomoni tu, haufuatwi kwa vitendo. Kisha Ukristo unakuwa wa kawaida, sio mtakatifu. Namba 5 anasema msalaba unaonyesha thamani ya kweli ya Ukristo. Hebu acha hili litulie moyoni mwako. Msalaba unaonyesha thamani ya kweli ya Ukristo. Mbingu iliondolewa kwa ajili ya ubinadamu. Yaani mbingu iliondolewa kwa ajili ya ubinadamu. Mbingu zote ziliteseka kwa uchungu. Mungu alishuka pale msalabani, yeye mwenyewe akashuka. Yaani ndiyo maana malaika wote katika kifo cha msalaba pale Yesu Kristo, mbingu iliondolewa, malaika wote wakainama kuangalia tukio lile. Mwana wa Mungu akiuonyesha upendo wa Mungu Baba, akiuonyesha upendo wa Mungu Baba. Kwa nini usimwamini Yesu? Kwa nini usimwamini Yesu? Kwa nini usimwamini Yesu? Mbingu zote ziliteremka, yaani malimwengu na sayari zote zikaangalia kwa makini Jinsi katika tukio lile ambalo liko katika sayari hii inayoitwa Earth, dunia. Yaani tukio linaonyesha upendo wa Mungu Baba ambaye ni mtawala wa malimwengu na malimwengu yote. Yaani Ukristo ni Mungu aliyeshuka, ni mahusiano. Ukristo ni mahusiano na Mungu. Ikiwa Ukristo ulikuwa mdogo, Kristo asingekufa. Kama Ukristo ungekuwa udogo, malaika hawangelia. Mungu hangehatarisha hasara ya milele, hangejihatarisha hivyo. Yaani risk, yaani Mungu alirisk kwa ajili ya dunia hii, kwa ajili ya upendo wake ueleweke kwa malaika na viumbe vingine wote. Kwa hiyo Ukristo ni zaidi ya dini. Onyo la wakati wa mwisho, dini inadhihakiwa. Maandiko yanasema kujua hili kwanza, kwamba siku za mwisho watakuja wenye dhihaka. Waraka wa pili wa Petro 3 fungu la 3. Adui atafanya dini kuwa dhihaka. Evangelism ukurasa wa 199. Hapo ndipo tulipo sasa, ulimwengu tulio sasa hivi. Kwa nini hawa ambao wanajiita watu wa Mungu lazima wawe tofauti? Ukweli huu unaelezea kwa nini hawa watu wa Mungu wa sasa hivi wa siku za mwisho ni wachache. Ujumbe wao ni mzito, kwa sababu wenyewe wana ujumbe ambao wanasema kwamba hao watu wa Mungu wanasema wao ndio wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu na kuwa na imani ya Yesu. Lakini wengine wamekataa, ulimwengu umekataa amri za Mungu, umekataa. Wanasema sisi tunataka neema rahisi, neema isiyokuwa na utii. Maisha yao ni mazito hawa watu wa Mungu wa siku za mwisho wanaoshika amri kumi na imani ya Yesu. Maisha yao ni mazito ya furaha, lakini ya heshima. Wale wanaoishi duniani wakati wa maombezi ya Kristo, yaani wakati Kristo anamalizia maombezi ya mwisho, yaani kabla ya kufungwa mlango wa rehema, kabla haujakoma, wanapaswa kusimama mbele za Mungu Baba mtakatifu bila mara nyingine bila mpatanishi, kwa sababu atakuwa ameondoka sasa kwenye kiti cha upatanishi, ameondoka na kila kitu kimeamuliwa, na sasa muhuri umeshagongwa na tabia ya Kristo imekuwa settled, iko imetulia katika vichwa vya watu. Watu wamepata muhuri wa utii, yaani hao wataendelea kumshikilia Kristo kwa sababu tayari watakuwa wameshatayarishwa kwa ajili ya kumpokea Bwana mawinguni. Hii inahitaji kina, sio utani. Ukweli wa mwisho, hebu pokea hii, pokea hili kwa undani. Ukristo ni Mungu akishiriki kiti chake cha enzi na wanadamu waliokombolewa. Pokea hilo zito. Hebu pokea lingine, Mungu akiwaamini wanadamu mbele ya malaika. Hebu pokea lingine la tatu, Mungu akifunua moyo wake kupitia makovu yake yatakayoonekana milele na milele, yale yaliyoonekana pale Calvary, pale katika nchi ya Israeli, pale kwenye mlima ule wa Golgotha. Makovu hayo yataonekana, yataendelea kuwa ishara ya upendo kwamba angalia, angalia jinsi ambavyo niliumia, niliumizwa kwa ajili yenu, niliumizwa kwa ajili, niliwapenda sana wanadamu katika dunia hii, niliwapenda kupita kiasi. Kwa nini usimwamini Yesu? Ikiwa wanadamu angeweza kuona kama Mungu anavyoona, hawangewahi kusema kidogo juu ya mambo matakatifu, hawangeacha kusema juu ya msalaba, hawangeacha kusema juu ya upendo wa Yesu. Mwamini Yesu ili Mungu aweze kukubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.